Sawa, ligi kuu kandanda Tanzania bara pia inataraji kuendelea hii leo ambapo kuna mchezo utapigika majira ya saa 10 kamili za jioni, huku Tanzania Prisons wao watakuwa wenyeji wa klabu ya Simba Miamba kutoka jijini Dar es Salaam katika mwendelezo wa ligi kuu kandanda Tanzania bara. Lakini kwa upande wa Benjamin Asukile, nahodha wa kikosi cha Tanzania Prisons, yeye amesema mashindano ya kimata, amesema kwamba wako tayari kwa ajili ya kwenda kwa kabili ama kuikabili mnyama mkali wa mwituni klabu ya Simba. Zaidi tumsikilize nahodha wa kikosi cha Tanzania Prisons Benjamin Asukile akinena haya.
Wameweza kushinda huko walikokuwa, lakini tambua yale ni mashindano ya kimataifa, hii ni ligi kuu. Kwa hapo kuna vitu viwili tofauti, kuna ligi kuu, kuna mashindano ya kimataifa. Tunawapongeza, wameshinda kule, wamefanya vizuri, wameiwakilisha nchi vizuri, ni jambo zuri kwa mpira wetu wa Tanzania na kwa nchi nzima. Lakini tunakuja kwenye upande wa ligi, upande wa ligi iko tofauti kidogo. Nafikiri sisi tumejiandaa vizuri na tunawaheshimu Simba, tunajua walivyo, tunajua ni timu bora, tunajua jinsi walivyosajili msimu huu. Kwa hata sisi wenyewe tumesajili na tumejiandaa. Mwalimu wetu wako makini kutupa kila kitu ambacho walicho nacho kwa ajili ya mchezo.
Lakini kwa upande wa meneja wa idara habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally yamezungumza kuhusiana na sababu za mlinzi wao Joash Onyango kutokuonekana kwa muda mrefu katika kikosi hicho na maandalizi ya mchezo kwa ujumla.
Josh akuwepo kwenye kikosi takriban kama majuma matatu hivi ama majuma mawili. Kulikuwa kuna mambo ambayo hayako sawa kwa upande wake. Mechi iliyopita ya mwisho ya ligi kuu ya NBC dhidi ya KMC tulipata sare. Kwa hiyo kama tungeondoka na ile sare kuja kwenye mechi dhidi ya Prison na ugumu wa Prison, manake ni kwamba confidence ingekuwa iko chini sana. Tuna wale si wanajeshi wale askari wale. Kwa hiyo lazima Moses Phiri kesho inshallah akipata nafasi. Phiri amewaka sana, top scorer wa msimu huu yuko on fire sana. Asukile waga mtu yote.
Bana, sawa, huyo ni afisa habari wa kikosi cha Simba Ahmed Ally akizungumzia kuelekea katika mchezo wao wa leo dhidi ya Prisons katika uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya. Lakini kwa upande mwingine pia kiungo wa Simba Sadio Kanouté kesho hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba ama leo ambacho kitacheza leo, mchezo wenyewe unachezwa leo.
Yeah.
Kwa upande mwingine kiungo wa Simba Sadio Kanouté leo hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba dhidi ya Tanzania Prisons baada ya mchezo huo kuwa na kadi tatu za njano. Kanouté alipata kadi ya njano kwenye mchezo dhidi ya Yanga, lakini katika mchezo wa Ngao ya Jamii akapata tena kadi ya njano kwenye mechi ya NBC Premier League Simba ilipocheza dhidi ya Geita Gold na kisha ilipocheza dhidi ya KMC. Leo Simba wanaingia dimbani katika dimba la Sokoine, moja kati ya madimba magumu kweli kweli katika uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya. Tutegemee kuona mchezo wa namna gani kwa haraka haraka?
Saizi Prison kuachana na ile pira lao gwaride, japokuwa ni ngumu kuachana nalo, ila unaona wameanza kubadilika kwa kiasi kikubwa sana, na wao wanataka kuendana na soka jinsi inavyotaka, na mwalimu Odhiambo ndo aina mpira ambao alikuwa na uhitaji na ndio tumeona anaanza kucheza. Maana yake wanakutana timu zote zikiwepo katika ile high peak. Kila timu bado haijapata fatiki kutokana na game nne, uwezo ukasema kikosi kimechoka, bado kuna hali ile ya upambanaji na kila mtu anahitaji kuweza kupata matokeo kwa nafasi yake. Prison wamejifunza kwa msimu uliopita kutofanya vizuri katika mechi za awali ndio zilikuja kuwapelekea hata pale mwishoni wanaanza kuhangaika kuweza kusalia katika ligi. Manake wanajua tukichanga karata zetu vizuri katika hizi game za kwanza zinakuja kutusaidia pale mbeleni, hata tusipokuwa na mwendelezo mzuri tunakuwepo tuna alama zetu nyingi ambazo tumeshaweza kuvuna kati ligi inaanza. Pia kwa upande wa Simba na wao wameangalia kitu ambacho kimetukosesha ubingwa ni kuweza kukosa alama pale ambapo tunaenda ugenini. Ukiangalia msimu uliopita tulikuwa tunazungumza Simba akiwepo Benjamini ndo ana ubora mkubwa sana ukilinganisha akitoka pale. Sasa wanataka kuvunja huo mwiko, kuvunja mwiko huo, nafasi wanayo, manake ndo game za mwanzo tayari. Mwalimu Juma Mgunda ni mgeni ambaye ni mgeni kwenye kikosi cha Simba, ila sio mgeni wa ligi yetu. Anafahamu miundombinu, anafahamu namna ya approach za game nje ya kiwanja. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo anaweza kwenda kuwasaidia, japokuwa game ugumu wake unakuja ni kutokana na tunafahamu timu yoyote ya daraja la kati inapokutana na timu kama Simba, timu kama Yanga, timu kama Azam, approach ya game yao inakuwepo ni twice, inakuwepo ni mara mbili. Maana yake tunaweza tukawa tunaangalia ule ubora ambao tumewaona nao Prison kwenye hizi game ambazo kidogo tumekuwa interested. Sasa inatakiwa hapo una twice, mara mbili.
Unaona kwamba wachezaji wengi wanajua kwamba nikiweza kuwafunga Simba inaweza ikawepo ni safari yangu nyingine ya mimi kuenda mbele zaidi. Mimi nikiweza kufanya vizuri katika huu mchezo inaweza ikanifungulia milango ya kuenda kwenye timu fulani. Unaweza ukarejelea mifano ya wachezaji ambao waliweza kuonesha viwango bora katika gemu hizi na ikaweza kuwapa hatua. Mtu kama Victor Akpan ambaye yuko Simba, tunakumbuka kwa kiasi gani kiwango ambacho alikionyesha msimu uliopita, hasa hasa kwenye gemu ya mchezo wa FA dhidi ya Yanga, ndio ilikuwa platform yake ya Simba kumuona. Mtu kama Sopu amekwenda Azam kutokana na ile hat-trick ambayo amefunga, yani ni kutokana tu na ule ubora ambao alionyesha kwenye mechi hizo. Kwa hiyo kwa wachezaji wengine hata wanakuwepo impressed kuweza kuchezea klabu ya yoyote ya quality ya kawaida ambayo inacheza ligi yetu, ikiamini kwamba mimi nikikutana na Simba sasa ni wakati wangu wa kutaka kuwaonesha kwamba mimi nachezea Prison kwa sababu tu nimekosa nafasi, ila mimi na uwezo wa kucompete na nyie na nina uwezo wa kuwepo kwenye first 11 ya kikosi chenu. Maanake katika game kama hizi sasa ndio mchezaji ni wakati wa kuprove kiwango chake. Kwa hiyo natarajia ni game ambayo itakuwa ina ushindani mkubwa sana, na nikilinganisha aina ya wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye kikosi cha Simba, timu walizotoka, aina ya miundombinu kama ulivyoanza kuzungumza mwanzo, ni kitu ambacho tunaweza tusishuhudie ubora mkubwa sana. Manake hata namna ambayo tumezoea kuwaona Simba wakicheza mipira ya chini, wakicheza pasi fupi fupi, kwa approach yao tunaweza ikabadilika kutokana na aina ya miundombinu. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ina ushindani kwa sababu Simba itawalazimu kucheza namna nyingine ya mpira ambao hawajazoea. Prison wao wanataka kuprove kwamba sisi tuna uwezo wa kuwa challenge nyie hata kama mmetuzidi kwa ubora, kihistoria, kwa kila kitu, ila tunakutana uwanjani na nataka tuwa prove kwamba sisi tunaweza kucompete na nyie.
Bana, sawa, huo ni kuelekea katika mchezo wa leo wa ligi kuu kandanda Tanzania Bara, ikiwa ni mwendelezo wa ligi hiyo. Hii leo kutakuwa na mchezo majira saa 10 kamili za jioni, ambapo Simba watashuka dimbani kwa kabili Tanzania Prisons katika uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya. Na mchezo huu ni kukumbushe tu kwamba utaletwa moja kwa moja kupitia Voice FM Radio 90.1 na mtangazaji wako Katamari Nchimbi yuko tayari jijini Mbeya pamoja na Ashent Wilson katika uchambuzi ili kukuletea matangazo ya moja kwa moja ya mchezo huo wa ligi kuu kandanda Tanzania Bara. Jana kuna